Mpigo wa mwisho alikuwa wanamtisha hadi Mayele. Unajua kama Mayele alitishwa siku ya birthday yake, aliimbiwa birthday. Happy birthday to you na wazee, then wakamtisha. Msemaji wao akamwambia ukiondoka Yanga utakuwa huna radhi na wazee. Hakuna mchezaji hata mmoja tuwe kumwimbia sisi happy birthday to you, ni wewe. Kwa hiyo ukiondoka Yanga, Mayele kafanya maamuzi kama mchezaji.
Mayele.
Ya, akaondoka. Walimsubirisha hapa ili mada niliwao ipendeze.
Yes, bana, kuelekea kwenye michezo mikubwa ambayo itapigwa siku ya Jumapili, siku ya kesho. Tunafahamu ya kwamba kesho kwenye mchezo wa ligi Simba dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Uhuru, lakini kule Chamazi kuna mchezo kati ya Yanga dhidi ya ASAS. Ni mchezo ya awali kabisa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Mbele yako ni washabiki wa klabu ya Simba. Rangi ya jezi ni blue. Popote unapoona hiyo rangi upasi kuuliza ni timu gani. Huyo ni mwana Lunyasi, Simba damu damu. Tunazungumza naye kuhusiana na michezo hiyo ambayo itachezwa siku ya kesho. Yeye kwa ujumla tathmini yake ipoje kuelekea kwenye mchezo ya kesho? Mzee, inakuwaje?
Shwari kama kawaida ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Amani ipo?
Amani ipo kama unavyoona mili yetu nini, hatuna pressure. Hatuna pressure kabisa kama unavyotuona.
Sawa, tubariki jina lako kwa wale ambao wanakutazama lakini hawakufahamu.
Ya, kwa majina naitwa Aji Mbujeje, yani almaarufu Mbujeje. Ya, ndio majina yangu naitwa hivyo.
Unaonekana una moto.
Sana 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 kwa sababu si unaona? Yani ukiwa shabiki wa Simba sasa hivi uwezo ukawa yani unapata pressure. Si unaniona mwenyewe? Ni mwili afu mwili wenyewe wa mazoezi uko fresh kabisa. Ya, hatuna pressure. Tunasubiria tuchukue tu kila kitu. Tumeshaanza na ngao ya jamii, tunasubiria na vitu vingine, vikombe vyetu vyote. Ila tunavisubiria tu muda tufike tuvichukue. Tunajua kila kitu kina sheria. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tu kwamba vyote vyetu, tunasubiria tuvichukue, wameshatuandalia. Ni muda tu ufike tuchukue. Viende Msimbazi.
Sawa, Simba dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Uhuru. Binafsi unaona mchezo utakuwa ni mgumu kiasi gani kwa upande wenu?
Kwa mchezo hauwezi kuwa mgumu sana kwa sasa hivi kikosi chetu jinsi kilivyo. Ugumu utakuwepo kwa sababu na wapinzani wetu nao wanacheza. Lakini kwa mchezo hauwezi kuwa mgumu kwa sababu wewe mwenyewe umeiona Simba sasa hivi kuna Onana, Miquissone karudi, japokuwa wenzetu wanasema kibonge kibonge, lakini mtu mwenye mwili ni mtu mwenye afya. Wewe mwenyewe unamuona jinsi anavyocheza. Yupo Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, ni mtu ambaye wewe mwenyewe kazi yake unaijua. Yaani sipasi na golikipa wetu sasa hivi mdogo Alisalim kidogo naye upeo unazidi kukua, ina maana kwamba kwake haitakuwa mechi ndogo. Ni mechi kubwa ngumu, lakini kwa upande wetu sisi tunasubiria ni ushindi na sio chini ya magoli 4. Tunashinda magoli mengi, yani sio chini ya magoli 4 sisi tunampiga mtu.
Manne. Unampiga mtu si chini ya magoli 4. Mchezo wa kwanza wa ligi Simba alipata kama ukakasi fulani hivi mara baada ya kuweza kushinda magoli mawili na akarudishiwa magoli mawili. Watu kama walianza kuhamaki, inakuwaje kikosi hiki Robertinho? Inakuwaje? Wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihamaki.
Hauwezi ukamaki ukiwa na Simba kama ile. Ukiwa na Simba kama ile hauwezi ukamaki kwa sababu ambazo wewe mwenyewe timu ilivyokuwa inacheza unajua na unaona. Ukiwa mwana sports huwezi ukasema mechi imeisha kabla haijaisha. Mechi inachezeka, position unaiona kabisa. Ile mechi ukiangalia position tulikuwa tunamiliki position 90, tumeweza position 10 tu. Sasa hapo na maki vipi ukiwa kama mwana Simba? Hauwezi ukamaki, unasubiria tu muda uishe chukue pointi zetu tatu. Kwa hiyo sijamaki na sikuwa na pressure kabisa.
Kuna baadhi ya watu wanasema kama vile kocha Robertinho wachezaji waliokuwa nao ni wazuri, lakini kama bado hajaweza kuingiza kwenye mfumo hivi. Wewe unasemaje juu ya hili?
Ni mapema mno, ni mapema mno. Yule kocha ana experience yake, huwezi ukasema hawezi timu kubwa, pana. Yule kocha yoyote amesoma, anajua mchezaji ni tatizo. Wa Tanzania tunapenda sana kujua kabla ya kujulishwa. Yaani sisi wenyewe ni makocha. Kwa hiyo sisi wana Simba sasa hivi tumetoka ile, tumewaachia wale makolo, yani tumewaachia hiyo sekta wao wao. Sisi tunamwangalia kocha wetu anafanya nini na tunaridhika naye. Tumempa timu na watu tumewamletea, basi wewe mwenyewe umesema hapo kwamba ndani ya kipindi cha kwanza tumeshinda goli 2 na zimerudi. Na kipindi hakijaisha tumeshinda goli la 3. Refa tu hatuwezi kumlaumu refa kwa sababu ni naye kasomea, lakini goli Bereke anatia goli la 5 la 4 anakataa refa. Tukasema sisi magoli ya kupewa tutaki, tukasubiria. Clatous Chota Chama kaja kamalizia, goma imekuwa 4-2. Hatuna pressure na timu yetu, hatuna pressure na timu. Au unasemaje nilio?
Kuna taarifa za chini ya kapeti, baadhi ya watu wanasema kama vile Moses Phiri kama tendewi haki hivi kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi.
Kabisa. Hapana, hapana, hapana. Ukisema hivyo unakosea kwa sababu Moses Phiri katoka kwenye majeraha. Sasa kama ametoka kwenye majeraha, huwezi ukampa dakika zote 90 acheze. Lazima umuingize kwenye Kwenye mfumo wa taratibu taratibu. Navyo mtu akishatoka kwenye majeraha, kwa sisi wanasoka tunajua kwamba hawezi kuwa 100% yuko vizuri. Inatakiwa apewe muda, apewe muda, apewe, then ana perform fresh. Moses Phiri hakuna mtu ambaye ana doubt na uzoefu wake. Tunamjua mchezaji mzuri, mwaka jana kamaliza na magoli 10. Hakuna ni hata ukaenda kwa Makoro wamemaliza mechi zote, lakini hakuna alomaliza kwa magoli 10. Faisal katoka pale amemdhulumu, lakini kapiga goli 6 na hakuna kiungo mwingine alotimiza magoli 6. Nitajie wewe nani mwandishi? Nani pale kati ya goli 6 zaidi ya Faisal? Na kaondoka msimu wa kwanza. Amecheza mechi 10 tu ana goli 6. Je, angemaliza msimu? Mtoto mdogo alikuwa amesha sukari nini na nini, mtoto kaanza kusema mwaga amemfukuza. Tusongelee huko, sisi tunaongelea Simba sasa hivi. Nipe vitu vingine.
Sawa, hakuna kesho unahisi unakwenda kufungwa goli ngapi?
Kufungwa? Unawaza kufungwa? Simba hawezi kufungwa hapa. Yaani uamini kama Simba kubwa, angalia hawa wenzetu hawa wanaanzia hatua ya awali. Wewe umeshasikia Simba anacheza hatua ya awali? Msimu wangapi huu? Msimu wa 4 mfululizo. Hatucheze hatua ya awali. Tunasubiria wacheze kwanza, watoto wadogo wacheze, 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 then sisi ndo tunacheza. Yeah. Yaani sisi tunasubiria kwanza hao, Simba timu kubwa, ndio maana tunasubiria watoto. Yaani kama mchele unapembuliwa kwanza, unapembuliwa, then ndo tunakutana na sisi sasa. Wamba wenyewe.
Sawa, jaribu kuvaa viatu vya kocha mkuu Robertinho. Nipangie kikosi ambacho unahisi kwa kikosi hiko kesho Dodoma Jiji aweze kuchomoka.
Nikikupangia kikosi ndugu yangu anaweza kala 10 afu kasema tumekula hela, yani tumewapa hela. Maka bongo si unajua, ukiwafunga nyingi tunasema bwana mmetoa hela. Yaani kikosi kama kawaida, hatumweki yule Mwarabu kwanza. Tunampumzisha, tulie kwanza, tulie kwanza. Ya, Ali Salim kama kawaida. 2 na 3 mwenyewe unajua.
Nani?
Shabalala huko anakaa nilio. Baba nani, Baba Esther umjui? Unamjua kwanza? Kapombe au mwana Yanga? Kapombe. Kati kama kawaida, Enoka kashapona. Ila tunamtuliza, tunamchezesha pale pale kama kawaida. Tunachezesha 4, tunamchezesha yule yani beki ambaye hana pressure. Najua ushamjua au nikutajie?
Nani huyo?
Au mjui?
Tobo asili.
Au mjui ukuta wa Elko?
Nani?
Unamjua kwanza? Wenyewe wanamjua, tukaongea sana tunajua. Nisimalize sana. Kule winga sasa hivi tunaanza na Onana, winga au kama kawaida Miquissone, katikati tunamweka namba 10 Chama. Afu Kibu Denis tunamsubirisha kwanza. Bereke katikati namba 9. Nisikumalizie sana uondo. Kesho nyingi, kesho nyingi. Nisikumalizie sana uondo, kesho nyingi. Nisipunguze nyingi, nisipunguze.
Sawa, wakati Simba anacheza pale kwenye dimba la Uhuru, mechi ya ligi, tunafahamu kwamba Yanga ana kibarua chake kule Chamazi dhidi ya ASAS, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Ethiopia kama sikosei, Djibouti kumradhi. Unaonaje mtani wako mechi yake ya kesho, kweli anaweza akatoka?
Mechi ya kesho kwa Yanga ina advantage. Ina advantage kwa sababu anacheza nyumbani. Then yule Asasi ni mtu ambaye katoka kwao kwa ajili ya mambo ya siasa ya kwao, kaomba uwanja Azam Complex. Kwa hiyo vile vile mashabiki watakuwa wengi sana Azam Complex. Kwa hiyo kwa Yanga ana advantage, ila asijigee overconfidence. Wenyewe wanakuambia overconfidence. Overconfidence inaweza akawasababisha tukakuta tofauti. Wamemleta mcheza Kisingeli, kacheza, amekuja taifa, amemtambulisha, kacheza cheza. Sasa hivi hatumuoni. Kacheza dakika 6, katambulishwa saa 6 usiku na katolewa ndani ya dakika 6. Kwa hiyo sasa tusiwape sana, yani overconfidence tusiwape sana Yanga. Nao wachezaji hatujawaona. Hiyo timu ni kwangu mimi ni ngeni, sijawahi kuiona hata siku moja. Kwa hiyo then siwezi kuwabeza. Waje wacheze mpira na watani nao wasijisahau sana. Wacheze mpira then tuone dakika zitaamua, lakini kwa watani wangu bado sana. Timu ameijaribu. Timu ameijaribu. Kuna watu, unajua kuna watu wengine wakiondoka kwa bila mpangilio mzuri, timu inakuwa kama na laana hivi. Yaani ukiambiwa laana ina maana kwamba wewe mwenyewe unajua kwamba hauna radhi na wale wachezaji. Kaondoka Faisali, kaondoka yule Shabani Juma, kuna wengine wameenda hapa Singida Big Stars, na wengine wameenda Azam, kina Mbundo ameenda Singida Big Stars, huyu nani ameenda Azam, huyu namba star wao alikuwa namba star nani huyu? Bangala ameenda Azam. So far kwamba walivyoenda nao wameenda bila mpangilio mzuri, yani bila hawajatoka kwa uzuri. Mpigo wa mwisho alikuwa wanamtisha hadi Mayele. Unajua kama Mayele alitishwa siku ya birthday yake, aliimbiwa birthday. Happy birthday to you na wazee, then wakamtisha. Msemaji wao akamwambia ukiondoka Yanga utakuwa huna radhi na wazee. Hakuna mchezaji hata mmoja tuwe kumwimbia sisi happy birthday to you, ni wewe. Kwa hiyo ukiondoka Yanga, Mayele kafanya maamuzi kama mchezaji.
Mayele
Ya, akaondoka. Walimsubirisha hapa ili mada nili wao ipendeze jambo lao.
Lakini end of the day wewe mwenyewe umeona mashabiki walikuwa 15 na mimi nilikuwepo kati ya washabiki 15. Ina maana kama mimi nisingeenda wangekuwa 14. Sasa uwanja ingekuwa uwanja wa taifa ulisimamishwa, then umepewa majukumu ya Yanga na wafanye jambo lao, lakini uwanja hujajaa. Ina maana kwamba kuna vitu vingine wasivifanye tu kinamna gani kwa propaganda. Sasa hivi tushakuwa yani Tanzania sasa hivi inaangaliwa na nchi zote za Afrika. So far kwamba inatakiwa yani kuna mambo mengine tuyaache ili mradi tuonyeshe kweli Tanzania ni timu ya ball. Sasa yani Tanzania ni inapiga ball kweli, sio kutisha wachezaji nini. Haina maana kweli, haina maana.
Kwa hiyo Yanga kama ina laana fulani.
Ya ina laana ya wachezaji. Faisal kaondoka na wengine wote wameondoka, lakini walivyoondoka hawajaondoka kwa mkono mzuri. Wameondoka kwa yani kama wanasusa, wengine wanadai. Nashangaa tu kwamba TFF imewapiga, imewazuia, yani CAF imewazuia wale waliocheza na Azam nani?
Kitayose.
Kitose ya. Ingewazuia na Yanga kwa sababu kuna wachezaji kibao wanadai. Wachezaji kibao na ni unajua kama ni Onzima anadai. Kaliitwa hapo. Kaambiwa tulia tulia, imeisha.
Ni nzima yule?
Kaka tusitoboe vitu vingine.
Miaka yote iliyopita hiyo.
Tusiongee vitu vingine. Yaani vingine tusiongee, vibaki tu kwa asili zao. Nakwambia ni kwa sababu sasa hivi sisi hatuna stress, hatuna haja ya kuwafuatilia kwa sababu tunafanya ya kwetu. Wewe umeona Simba nani kaondoka ukasikia labda kuna nongono zozote? Walijaribu kumshika masikio huyu golikipa wetu ambaye yupo Singida sasa hivi. Lakini mtoto kaondoka, Kakorani. Kaondoka, lakini kwa baraka zote kaondoka. Simba Day alikuwepo jukwani. Wewe unalijua hilo?
Anashangilia Simba
Anashangilia Simba. Yaani mtu ambaye anaondoka bila pressure. Simba Day walisema bwana nungu nungu hatumleti. Unaona Simba kama ilivyokuwa na timu ambayo haina pressure na wachezaji wake. Tumesimama ndani ya dakika 5 kumpigia makofi Mkude. Unalijua hilo?
kwa heshima.
Kwa heshima kacheza, tumemuomba njoo, njoo uje kucheza, njoo uje tukuone, tukuage. Lakini then mpira vita, mpira vita wapi kaka shehe? Mpira unatakiwa ukae, tuongee, mechi ishe. Sasa tumemuomba kijana wetu, umecheza ndani ya miaka 13 bila kwenda klabu yoyote. Umekuja fresh. Sasa hajaja, amemzuia ukienda hatukulipi mshahara. Mchezaji alikaa siku 3 hajaenda kambini. Unalijua hilo? Mkude alitoroka siku 4.
Mkude wewe. Wewe hizi unazipata wapi?
Kaka. Hii Tanzania Mkude anaipenda Simba sana. Umeiona mechi ya fainali ya Simba na Yanga?
Ya Tanga hiyo.
Ya. Mkude alichokifanya umekiona?
Hapana.
Hauwezi ukakiona. Aliwageia chupa, alafu kaandika majina, kaambia wote wanapiga kulia. Alafu
Mbona Mkude alitoa kodi kwenye penalty pale?
aliwaambia Yanga, alimwambia yani wale yani yeye aliongea na viongozi wa Yanga kwamba Alisalim kulia adaki. Alafu akamminyia Alisalim kulia.
Kulia.
Dogo hakuwa na pressure.
Anazifanya.
Ile siri ilikuwa Mkude. Kaka shema, yani mapema tu. Yani zile zingine zote zilikuwa mbwembwe tu. Siri ya Mkude ya wote kulia. Na dogo si umemuona? Wanatambwembwe sasa hivi. Oh, alikuwa dada anadaka nje ya nili nje ya mstari. Nani kakwambia wale refa amesoma? Mtu kakaa darasani miaka 10. Ina maana ana experience. Sasa wewe tena uende kwa niliu ya mtu kweli inafaa?
Bana, tumalize na hii ya mwisho. Tuache ule Usimba na Uyanga, tuzungumze kimpira. Simba wamesajili, Yanga wamesajili. Kimtazamo kabisa, ukitazama nani ambaye kabla ya ligi kuisha umeshaweza kumpa kombe kwa sajili ambazo wamezifanya, unasema huyu lazima kombe achukue
Kaka unachekesha sana. Wewe mwenyewe umeona. Yaani kwa mfano mimi nakutolea, yani nisikutolee mfano, nikutolee tu. Unajua TFF wana akili sana.
sana.
Umeona hilo? Ukiamini kama TFF wana akili sana, ndio maana akasema kombe la sasa hivi la ngao tusifanye kwa pap pap, watasema mmetushtukiza. Onyesheni vipaji vyenu. Kaja mdogo wetu Singida, tukasema Msingida sisi wewe hatuna, yani hatuna shida na wewe, tuna shida na yule. Kwa hiyo tucheze tu mpira. Tumecheza mpira tukawapa, chezeni nyinyi mpira. Mpira wa Yanga umeona? Tukajua kabisa hawa mawazo yao madogo. Kweli wamesajili, lakini ngoja tuchezeni mpira. Mpira limepigwa pale, Alisalimu wewe kazi unayo. Baadaye fresh fresh. Kwa hiyo tunacheza mpira tunajua matokeo yetu ni nini tunachokitaka. Kwa hiyo sasa hivi Simba haina pressure. Tumeshaanza kwenye jezi. Unajua jezi inauzwa shilingi ngapi? Mpaka leo hii haijashuka bei, laki hiyo moja.
Sana.
100,000 sasa hivi. Vunja bei ukienda wapi pale? Ukienda Vunja bei nakwambia jezi zimeisha hizo usipati. Lakini laki hiyo moja unapata jezi kama hii ya blue.
Inamaanisha nini hiyo?
Ina maana kwamba sasa hivi Simba ishavuka kwenye ile Ile yani ile ya kuombaomba, yani sijui jezi mpaka zimeenda kuchujwa 3500, 5000. Jezi zao sasa hivi zinauzwa shilingi 15,000 shehe.
Jezi Yanga
Yani sasa hivi ukitaka hapo nyuma 15,000 unaipata.
original kweli hizo?
Kaka, ili wana sababu, yani wanataka yani wale mashabiki wengi wavae jezi ili mada onekane timu ya Yanga nayo ina mashabiki wengi, kumbe ni bei cheap. Sasa wewe angalia kwa kiwango cha sasa hivi cha Yanga jinsi imefika finali, then bei sasa bora ipungue izidi, ili mradi ionekane kwamba Yanga kubwa inapunguza bei 15,000 jezi original kweli.
Naomba tumalize hii ya mwisho. Dua lako ni lipi kuelekea kwenye mechi ya Yanga ya kesho? Kipi ambacho unaombea wenzako, watani wako, Watanzania wenzako, uzalendo kwanza?
Uzalendo kwanza kweli, lakini kwa Yanga wewe mwenyewe unajua tumewashabikia sana. Mimi ni mpenzi sana kwenda taifa kila siku, hata Yanga acheze Simba acheze, lakini yani shida yao ni moja tu, wakishinda tu hawana habari na sisi. Yani sio kama sisi wewe mwenyewe unajua, yani sisi tukishinda fair play ya Yanga poa, mmetu support, lakini ukiwa support wao wakishinda, yani habari na wewe tena hawana, wamepambana kivyao, hawajui nao mchango wako mdogo ambao umefanya nini umeuweka. So far kama watashinda ongera kwao, lakini wakifungwa ongera kwa timu pinzani, lakini naombea pia Yanga ishinde.
Shukrani sana.
Asante sana mwana.